Tovuti ya habari ya Marekani ya Axios imesema kuwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu huenda akasusiwa pakubwa na wabunge wa Congress ikiwa atakubali mwaliko wa kuzungumza mbele ya bunge la Marekani. Tovuti hiyo imewanukuu wawakilishi wa chama cha Democratic Chuy Garcia, Maxwell Frost na Jamal Bowman wakisisitiza kwamba hawatahudhuria hotuba ya Netanyahu katika Congress. Frost ametetea msimamo wake wa kusema kwamba Netanyahu ni mtu mbaya, wakati mwakilishi wa Kidemokrati Ann Kuster akisema kwamba watu wamekatishwa tamaa na jinsi vita vya Israeli kwenye ukanda wa Gaza vinavyoendeshwa. Kwa upande wake, mbunge Jamal Bowman amesema katika taarifa yake kwa Axios kwamba wapiga kura wake wana hasira kuhusu vita vya Israeli dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, tovuti ya habari ya Axios imemnukuu mwakilishi wa chama cha Democratic Rashida Tlaib akisema kwamba Netanyahu hapaswi kuja kwenye Congress bali anapaswa kupelekwa The Hague, akimaanisha mahakama ya kimataifa ya haki ICJ. Tovuti ya habari ya Punchbowl News imeripoti Jumatano iliyopita kwamba kiongozi wa wengi katika Seneti ya Marekani Chuck Schumer amekataa ombi la Netanyahu la kuzungumza mbele ya kambi ya Demokrati katika Seneti. Jumuiya za kutetea haki za binadamu zinatoa wito wa waziri huyo mkuu wa Israeli kupelekwa katika mahakama ya kimataifa kutokana na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala huo haramu dhidi ya Palestina. Hadi sasa karibu wa Palestina 32,000 wameuawa na wengine zaidi ya 72,000 kujeruhiwa katika mauaji ya kikatili yanayoendelea kufanywa na Israeli huko Gaza. Kwingineko, Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ameionya jamii ya kimataifa dhidi ya sera za kindumakuwili katika kushughulikia mafaili ya Ukraine na Gaza. Guterres ametoa onyo hilo katika mkutano na waandishi wa habari akiwa pamoja na rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel baada ya mkutano wa baraza hilo mjini Brussels. Guterres amekosoa hali ya mchafukoge inayoshuhudiwa duniani na vilevile ukwepaji wa adhabu ambapo serikali au makundi yenye silaha yanaamini kwamba yanaweza kufanya chochote kutokana na ukosefu wa uwajibishwaji. Antonio Guterres amesisitiza umuhimu wa kuzingatia mkataba wa Umoja Mataifa, sheria ya kimataifa, usalama wa nchi mbalimbali na sheria za kimataifa za kibinadamu. Pia ameeleza masikitiko yake kutokana na idadi isiyo na kifani ya raia waliouawa huko Gaza katika kipindi chake kama katibu mkuu wa Umoja Mataifa. Guterres amesema kuwa msingi mkuu wa sheria ya kimataifa kibinadamu ni kulinda raia. Amesisitiza kuwa kuna ulazima wa kuheshimu kanuni huko Ukraine kama ilivyo huko Gaza bila ya kutumia sera za kindumakuwili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mtengenezaji filamu mashuhuri wa Kiyahudi Chaim Brecht, ambaye ni mpiga picha na msomi mtajika, amekosoa vikali Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kushindwa kuchukua hatua katika mzozo wa utawala wa Kizayuni wa Israeli na Palestina kutokana na kura ya turufu inayoshikiliwa na wanachama wake watano wa kudumu. Akielezea wasiwasi wake juu ya kushindwa Baraza la Usalama kuchukua hatua madhubuti katika kukabiliana na mashindano na mauaji ya kinyama yanayoendelea kufanywa na Israeli huko Gaza, Brecht amesema Umoja Mataifa haupaswi kuwa na Baraza la Usalama lenye wajumbe watano ambao wanaweza kupiga kura ya turufu. Nadhani hiyo iko wazi kabisa, sio tu kwamba si kidemokrasia, lakini si mantiki kwamba ulimwengu mzima unapiga kura za kufanya jambo kisha nchi moja inapiga kura ya turufu. Huu ni wenda wazimu. Msomi huyo ameashiria dharau inayoonyeshwa na utawala Kizayuni kwa sheria za kimataifa na akasema hawaheshimu sheria za kimataifa hata kidogo. Wanajua kwamba wanatetewa na magharibi yote na magharibi yote inaunga mkono mauaji ya kimbari na uhalifu wa kivita unaofanywa na Israeli. Profesa Brecht amezungumzia pia jinsi wanachama watatu wa kudumu wa Baraza la Usalama Marekani, Uingereza na Ufaransa zinavyoona raha kupigia kura ya veto azimio lolote linalotaka kupitishwa dhidi ya Israeli na kuitaja hali hiyo ni kuporomoka kwa kanuni za kimataifa zilizowekwa na wa Magharibi wenyewe. Ameeleza pia kwamba amekamilisha filamu aliyotengeneza kuhusu hali ya Gaza. Hata hivyo, amesema ana shaka kama itaweza kuonyeshwa nchini Uingereza kutokana na mwelekeo wake wa kupinga Uzayuni. Profesa Brecht amevikosoa pia vyombo vya habari vya Magharibi kwa kupuuza mateso ya Palestina na kuakisi zaidi uungaji mkono wa Magharibi wa Israeli licha kushutumiwa kwa mauaji ya kimbari. Hali kadhalika, msomi huyo amezungumzia kutimuliwa wasomi na utawala wa Kizayuni wa Israeli kwa kuzungumza dhidi ya mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala huo huko Gaza, Na akasema mwelekeo sawa na huo unafuatwa nchini Uingereza ambako vyuo vikuu vimewafukuza maprofesa kadhaa na kuchukua hatua dhidi ya wanafunzi pia. Vile vile, msemaji wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF James Elder amesema matukio yaliyojiri katika ukanda wa Gaza ni vita dhidi ya watoto na kusisitiza kuwa eneo hilo hivi sasa si mahala pa kuishi watoto. Akizungumza na shirika la habari la Anadolu, Elder amesema alitembelea Gaza kwa mara ya pili tangu mashambulizi ya Oktoba 7 na kubainisha hali ya kukata tamaa sana na kuchoka kwa kiwango cha kupindukia miongoni mwa watu. Msemaji UNICEF ameelezea pia hali mbaya ya hospitali ya Nasser huko Khan Yunis, kusini mwa Gaza, inayoshughulikia zaidi watoto waliojeruhiwa. Hospitali ya Nasser ambayo ilikuwa hospitali muhimu sana hasa kwa watoto waliojeruhiwa haifanyi kazi tena, ameeleza afisa huyo wa UN. James Elder ameendelea kubainisha kuwa UNICEF inavitambua vita vinavyoendeshwa na Israeli katika ukanda wa Gaza kuwa ni vita dhidi ya watoto, kwa sababu kwa kawaida katika vita vyote watoto ndio walio hatarini na wanaoathirika zaidi, ambapo karibu 20% ya wanaofariki katika vita huwa ni watoto, lakini kwa upande wa Gaza idadi hiyo ni karibu 40%. Amefafanua kwa kusema zaidi ya watoto 10,000 wameuawa na idadi inaendelea kuongezeka. Hatujui ni wangapi wako chini ya vifusi. Hili ni balaa kubwa kwa watoto. Watoto wengi wana njaa na balaa njaa limeshakaribia. Msemaji UNICEF ameeleza pia kuwa watoto huko Gaza wanakabiliwa na matatizo mengi ya kisaikolojia na kuongeza kwamba njia pekee ya kutibu watoto hao ni kuanza na usitishaji mapigano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, viongozi wa Umoja wa Ulaya wameutaka utawala wa Kizayuni wa Israeli ufute mpango wake wa kuuvamia na kushambulia kijeshi kupitia ardhini mji wa Rafah ulioko kusini mwa ukanda wa Gaza. Viongozi 27 wa Umoja wa Ulaya wametoa mwito huo baada ya kufanyika mkutano wa baraza la mawaziri la AU mjini Brussels na kusisitiza kuwa kuna haja ya kuwepo kwa usitishaji vita kwa misingi ya binadamu katika ukanda wa Gaza haraka iwezekanavyo. Wamesema kuanzishwa operesheni ya nchi kavu ya Israeli dhidi ya Rafah kutalifanya janga la kibinadamu linaloshuhudiwa katika ukanda wa Gaza kuwa kubwa na mbaya zaidi. Aidha, viongozi wa AU wamesema uamuzi wa utawala wa Israeli kupanua operesheni za kijeshi Gaza hadi mji wa kusini wa Rafah utazuia utoaji wa huduma za msingi na kufikishiwa misaada ya kibinadamu wakazi wa mji huo. Wakati huo huo, shirika la afya ulimwenguni limeitahadharisha Israeli kuhusu operesheni yoyote ya kijeshi katika mji wa Rafah na kusema misaada ambayo imewasili ukanda wa Gaza haitoshi kukidhi mahitaji ya wakazi wa eneo hilo. Kabla ya hapo, Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja Mataifa, alisema katika mkutano wa usalama Munich kwamba aina yoyote ya shambulio dhidi ya Rafah itasababisha maangamizi ya Wapalestina 1,500,000 walioko katika eneo hilo. Vile vile, mshauri wa zamani wa ikulu ya Marekani Jared Kushner amesema utawala wa Kizayuni wa Israeli unapaswa waondoe Wapalestina kwenye ukanda wa Gaza na kuwahamishia kwenye jangwa la Negev kusini mwa ardhi zilizopachikwa jina bandia la Israeli. Kwa mujibu wa gazeti la Guardian, Kushner ambaye ni mkwe wa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema hayo kwenye mahojiano aliyofanyiwa kwenye chuo kikuu cha Harvard na kutamka bayana kwamba kama angekuwa kiongozi wa Israeli, kipaumbele chake kikuu kingekuwa ni kuwaondoa raia kutoka mji wa kusini wa Gaza wa Rafah, na kwamba kwa kutumia diplomasia ingewezekana kirahisi kuwaingiza Misri. Amesisitiza kwa kusema, lakini pamoja na hayo ningekuweka sawa tu Negev nikajaribu kuwahamishia watu huko. Shukrani kwa Babu ya Kivita ni Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.